Shalom shalom, mwana wa Mungu, naitwa Mwalimu Divine Esther Welia. Niko tena kushare na wewe neno la Mungu kutoka kitabu hiki cha Mwanzo 26 mstari wa 22, lakini kama utapata neema usome Mwanzo 26 yote uweze kuelewa. Amen. Leo nitashare na wewe kuhusiana na upako wa Rehobothi au kwa Kiingereza ni REHOBOTH Anointing. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 26:22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Amen. Kama ambavyo nimetangulia kusema, REHOBOTH Anointing ni upako wa kupanuka na kuongezeka kwa mtu yeyote wa imani. Lazima aende katika viwango hivi vya kupanuka na kuongezeka. Amen. Kama ambavyo tunafahamu tuko na mwezi wa supernatural shifting dimension. Huwezi kubaki kama ulivyo, na viwango hivi vinaenda na kasi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen. Ukiwa kama mtu wa imani, lazima ujue ya kuwa wewe ni giant. Wewe ni mtu ambaye si wa kawaida. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, maana yake unaweza kutembea katika viwango visivyo vya kawaida kiroho na kimwili. Tunaona hapa kwa habari hii ya Isaka ambapo Mungu alimwambia asishuke kwenda Misri, abaki katika nchi ya Gerari ya ugeni. Na mfalme Abimeleki katika huo mstari wa 16 anasema, akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Isaka akatoka akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Na ndiko hapa tunaona habari hii ambapo aliona Wafilisti walivifukia vile visima ambavyo baba yake Ibrahimu alivichimba kwa ule wakati, wakavifukia kwa vifusi, na yeye akaanza tena kuvichimba vile visima. Amen. Alipochimba kisima cha tatu Rehoboth, alipochimba kisima cha kwanza na cha pili, wale wachungaji tunaona waligombania pamoja naye, lakini baada ya kuchimba hichi kisima cha tatu Rehoboth hawakugombania. Yamkini ninaweza kuzungumza na wewe leo nikupe hii habari njema ya kwamba inawezekana Isaka alipigana zile vita na Mungu akamshindia kama ambavyo alimwahidia baba yake, kwa sababu baba yake aliitii ile sauti ya Mungu, akatembea sawasawa na Mungu ambavyo alikuwa akimpa yale maagizo. Amen. Kama ambavyo nilikwambia kwenye ile Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza, tutakaposikia na kuitii ile sauti ya Mungu kwa bidii.